Taarifa yetu ya habari, na tunaanza na habari za kitaifa na kuhusiana ni suala hilo hilo la uchafuzi wa mazingira. Sasa nini serikali inaendelea kufanya? Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa adhabu ya faini ya shilingi milioni 20 kwa viwanda viwili A1 na kinachojihusisha na utengenezaji wa juisi na maji pamoja na kiwanda cha Step Entertainment kutokana na kutiririsha maji taka katika mtaro wa maji ya mvua eneo la Kiwalani jijini Dar es Salaam. Victoria Robert ameandaa taarifa ifuatayo.
NEMC imetoa adhabu hiyo ya shilingi milioni 10 kwa kila kiwanda inayotakiwa kulipwa ndani ya siku 7 kwa kosa la ukiukwaji sheria ya mazingira na kanuni zake za mwaka 2004. Akiwa katika mwendelezo wa ziara zake za kukagua mazingira jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina amesema kuwa kwa wale waliotozwa faini wanatakiwa kutekeleza mara moja ulipaji wa faini na kuacha kutiririsha maji taka katika mfereji huo, kwani wanaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko na pia kuchafua mazingira.
Kuanzia leo hizo chemba zifungwe. Hawaruhusiwi kabisa kutiririsha maji ya vyoo kwenye mfereji wa maji safi. Kuanzia leo chemba hizo zizibwe ndani ya siku 7. Kama watakuwa hawajatekeleza haya, basi muwafikishe mahakamani.
Kwa hiyo tunawatoza faini ya shilingi milioni 10 ilipwe ndani ya siku 7. Lakini pia muhakikishe mifumo yenu ya maji machafu yote mnairekebisha ili kuondoa hata dhana kwamba kuna uvujishaji wa maji hayo machafu.
Sio wakati wa mvua, ingekuwa mfereji huo hauna maji. Lakini una maji. Sasa una maji kutokana na viwanda. Vile vile kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa maji yao yanaenda mle.
Ukweli ni kwamba haya matatizo yapo, na bahati mbaya sana mazingira ya majirani zetu na sisi, kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tuko kwenye upper level, wenzetu wako chini. Kwa hiyo leakage ya maji ya aina yoyote hata ya mvua yanawafikia wao. Kwa hivyo kwanza tunakubali faini iliyotozwa, kampuni itawajibika, lakini pia tutazingatia maagizo yako Mheshimiwa Naibu Waziri ndani ya siku 7 hizi, tukishirikiana na wenzetu wa mazingira na wale wa bonde la Mto Wami, tutatekeleza maagizo yako.
Wakati huo huo, manispaa ya Ilala imewatoza faini ya shilingi milioni 45 wakazi 9 wa Kiwalani ambao wamekutwa wakifungulia chemba za maji taka kwenye mfereji wa maji ya mvua na kusababisha harufu kali kwenye mfereji huo. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.